Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia kupitia kipindi hichi cha leo cha Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki una mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema MKRISTO amefanana na Kristo. MKRISTO amefanana na Kristo. Na tumekuwa tuna wakati mzuri sana. Leo nataka nikupeleke kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15, alafu nitakuonyesha kwa uwazi kabisa jinsi ambavyo neno linaelezea jinsi ambavyo kwamba either unakuwa umefanana na Adamu ama mtu anakuwa amefanana na Kristo. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika YouTube, kwa njia ya video tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale tafadhali subscribe. Lakini pia utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kushare pamoja na kulike, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeshiriki katika kueneza injili ya Kristo. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakapofika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare na watu wengine ili injili hii ya Kristo izidi kufikia watu wengi zaidi. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaunganishwa katika grupu hili, na namba ya kutuma ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kumbuka tu mafundisho yote haya yanakuja kwako free of charge, yanakuja pasipo gharama yote. Kila siku unaletewa mafundisho haya, lengo likiwa ni kwamba wewe uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila iitwapo leo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza na kufuatilia, na zaidi ya yote umekuwa ukifundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Pia ni kushukuru wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Nikupe tu angalizo dogo kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Ni mafundisho ambayo ukisikiliza kwa mara ya kwanza utaona kama yanapingana na kile ambacho kimekuwa kinafundishwa katika kanisa. Lakini kiukweli ni kwamba kinachofundishwa hapa kilikuwa kikifundishwa na Yesu Kristo mwenyewe, kikifundishwa na mitume. Na kwa maana hiyo mafundisho ya Kristo ndio maana yako tofauti sana. Kwa hiyo utakaposikia kitu kiko tofauti ama kinakinzana na kile ambacho wewe mwenyewe unakifahamu na kukiamini, badala ya kukasirika na kuzima redio ama ku left kutoka kwenye grupu na kukasirika, hebu nipe siku tatu za kunisikiliza. Nisikilize kwa siku tatu mfululizo, na kama utakuwa hujaona na kuelewa kile ambacho nakizungumza, basi ruksa kabisa. Sio tu kwamba uzime redio, lakini pita mtaani tangazia kwamba Huruma Gadi hafai. Lakini nipe siku tatu mfululizo za kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhani unanielewa kitu ambacho nazungumza. Mwisho pili nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache wala usichoke kuomba. Endelea kusimama nasi katika maombi ili kazi ya Kristo, injili ya Kristo ifikie watu wengi zaidi. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli kila mwezi. Tumefanya hivyo kuwa na partners wa kila mwezi ili kuepuka kila siku kuwa kunahamasishana habari ya kutoa. Sijui kama unanielewa rafiki, kwamba tunajua kwamba tuna watu ambao wameelewa kile ambacho kinafanyika, wameona umuhimu wa injili ya Kristo kusonga mbele, wameona umuhimu wa wao kutumia mapato ambayo Mungu amewabariki kubadilisha maisha ya wengine, na wamejicommit kwamba kila mwezi wanatoa kiasi fulani.
Na kwa kufanya hivyo inaturuhusu sisi tuwe na muda mwingi wa kujifunza badala ya kuhamasishana namna ya kutoa. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambaye umefanya maamuzi hivyo. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, swali langu ni moja tu. Kwa nini unasikiliza kila siku na unafaidi na kukua na bado hautaki kufanya maamuzi ya kuwa partner ili watu wengine wengi zaidi waweze kufikiwa kama ambavyo umefikiwa? Wewe umefikiwa kwa sababu kuna watu waliwezesha na fedha zao, ndio maana wewe ukafikiwa. Kwa nini na wewe hutaki kubariki wengine? Kwa nini unataka kupokea tu baraka lakini hutaki kuitoa? Hiyo ni challenge na kuachia. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka kitu ambacho tunaangalia, tulianza kwa siku kama 3 zilizopita, nilikuwa na kuwekea msingi kukuonyesha kwamba mtu ambaye ni Mkristo, Mkristo anafanana na Kristo. Mkristo hafanani na Adamu. Sasa unasema mwalimu unarudia sana. Narudia kwa sababu hichi kitu hakieleweki. Ni muhimu sana ukatambua kwamba kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama wewe unasema unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kwamba umempokea katika maisha yako, wewe unafanana na Kristo, haufanani na Adamu. Sasa tuende tukasome mstari kidogo kwenye Wakorinto wa kwanza 15. Tutasoma mistari michache alafu tutazungumza mambo kadha wa kadha pale, alafu mambo yatakaa vizuri kabisa. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 45 tunaanza, tutaenda mpaka mstari wa 49. Sasa kumbuka hapa alikuwa anazungumzia habari ya miili, kwamba kuna miili mbalimbali katika viumbe mbalimbali. Kuna miili ya hapa duniani, kuna miili ya mbinguni, kuna miili ya kabla ya kuvikwa utukufu na kuna miili baada ya kuvikwa utukufu. Kwa hiyo nitaanzia mstari wa 45. Anasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Tupozi kwanza hapa kidogo tuzungumze. Tafadhali zingatia, anasema Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Sasa kitu ambacho watu wengi hawaelewi ni hichi. Yesu Kristo ndiye anayezungumzwa kuwa ni Adamu wa mwisho. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, ndio kizazi cha Adamu kilikuwa kimeanza kufikia mwisho. Ndio maana anaitwa Adamu wa mwisho. Na kwa maana hiyo anapofufuka kinaanza kizazi kipya, kizazi cha Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Yesu anaitwa Adamu wa mwisho kwa sababu alipokufa pale msalabani ndio ulikuwa mwanzo wa mwisho wa kizazi cha Adamu hapa duniani. Kwa lugha nyingine, yeye anakufa, na kumbuka watu wote wanaomwamini Yesu Kristo wanahesabika mbele za Mungu na mbele ya mfumo wa haki wa Mungu kwamba walikufa pamoja naye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kitendo cha yeye kufa maana yake ni kwamba kizazi cha Adamu nacho kilikufa. Sasa swala ni kwamba bado watu sio wengi waliompokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu aliyempokea Yesu Kristo hafanani na Adamu tena, anafanana na Kristo. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Ilikuwa ni lazima kizazi cha Adamu ambacho ni kizazi cha ukaidi, kizazi cha uasi kifikie mwisho. Mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Okay. Sasa hapa najua nazungumza na watu ambao hamjazoea kusikia injili. Na wengine wanasema, "Ha? Anasema nini? Anamaanisha nini?" Okay. Twende taratibu. Ngoja niache hii hapa. Twende mahali tukaangalie kitu kidogo, sehemu kama mbili hivi, alafu tutarudi hapa, tutaweza kuelewana. Na sehemu ya kwanza ambayo nataka tuanze nayo, tuanze kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili 5:14 hadi 15, mstari wa 14 hadi wa 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Yaani Kristo alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa hiyo anasema kwamba Kristo alipokufa kwa ajili ya wote, automatically basi katika mfumo wa haki wa Mungu inahesabika kwamba watu wote walikufa. Kwa sababu yeye alikufa kama mwakilishi wetu. Yeye alikufa kama sisi.
Katika nafasi yetu sisi. Kwa sio tu kwamba alikufa badala yako, lakini pia alikufa kama wewe. Kwa hiyo alifanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Alikufa badala yako, lakini na wakati huo huo alikufa kama wewe. Kwa hiyo wewe hapo mbele ya macho ya Mungu ulikwisha kufa pale msalabani na Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema, nitarudia tena. Anasema maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi, Kristo alipokufa tulikufa pamoja naye. Alikufa kwa ajili ya watu wote, na kwa maana hiyo mbele ya mfumo wa haki wa Mungu tunahesabika wote tulikufa pamoja na Kristo. Okay, hiyo ni sehemu ya kwanza. Twende kwenye Warumi 6. Warumi mlango wa 6. Sasa nianze labda mstari wa 3, alafu tutasoma mpaka kwenye mstari wa 6. Warumi mlango wa 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye katika mfano wa kufufuka kwake. Sasa bahati mbaya wanasema mta, lakini sio sahihi, itakiwa ni mnaunganika naye. Kwa hiyo anasema tuliunganika katika kufa kwake, hali kadhalika tunaunganika katika kufufuka kwake. Sasa kwa bahati mbaya Biblia nyingi wanatafsiri kwamba mtaunganika katika kufufuka kwake, kwa sababu wanatafsiri vibaya. Kwa sababu ukisoma Waefeso mlango wa 2 mstari wa 6, je, nakuonyeshe tena Waefeso 2:6. Sasa leo mistari imekuwa mingi kwa sababu ni kitu kipya na nataka nikupe uthibitisho wa kutosha kutoka katika maandiko. Sikia Waefeso 2:6 anasema, hapa some mstari wa 5 mpaka wa 6. Waefeso 2 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani mmeokolewa kwa neema. 6. Akatufufua pamoja naye. Ndio maana napata shida na kule kwenye Warumi wanavyosema tutafufuliwa. No, no, no. Akatufufua. Kwa lugha nyingine tuliunganika na Yesu katika mauti yake. Alivyokufa msalabani na sisi tulikufa pamoja naye. Alipoteremka kaburini na sisi tuliteremka kaburini pamoja naye. Alivyokwenda kuzimuni na sisi tulikwenda kuzimu pamoja naye. Na alipofufuka kutoka katika wafu na sisi tulifufuka kutoka katika wafu pamoja naye. Ndio maana mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ninachotaka ukione ni kitu hichi rafiki, kwamba Yesu Kristo kufuatana na Wakorinto wa kwanza kule 15 tulikuwa tunasoma mstari wa 45, kwamba yeye anaitwa Adamu wa mwisho kwa sababu pale msalabani wakati anakufa, pale msalabani wakati anakufa, maana yake ni kwamba ndo alikuwa anamalizia kizazi cha Adamu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwenye kalenda ya Mungu na kwenye mpango wa Mungu kinachotarajiwa ni kwamba siku zinavyokwenda tangu siku ile Bwana Yesu amekufa akafufuka, kizazi cha Kristo kinaenda kikiongezeka. Na watu wengi hawajui, Wakristo wengi hawajui kwamba alikuja kutengeneza kizazi. Okay. Kwenye unabii ukisoma kwenye Isaya, sasa hapa tunafundisha mambo mengi, lakini tuende tu sasa, tuna muda, tuende kwenye Isaya. Isaya unatoa unabii kuhusu Masihi ambaye ni Kristo. Na nadhani kwenye mstari ule wa 53, je, nitafute nione kama nitapapata. Kwenye mstari wa twende Isaya 53. Natafuta. Anyway, unaposoma Isaya 53, ngoja nianze mstari wa ngapi? Tuanze mstari kama wa 6. No, tuende mstari wa 7.
Anasema hivi, alionewa lakini alinyenyekea. Inazungumzia Kristo, ni unabii kuhusu kufa kwake msalabani. Wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwavyo machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye yasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kuwa dhambi, ataona uzao wake, ndio hiyo kizazi chake, generation. Ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Kwa anazungumzia uzao wake. Kwa hiyo Kristo amekuja kutengeneza uzao wake. Kama vile Adamu alikuwa na uzao, Kristo naye amekuja kutengeneza uzao wake. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenyewe mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Kwa hiyo sisi tunafanywa kuwa wenye haki na Kristo, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Kwa hiyo Yesu, kitendo cha yeye kuja kufa na kufufuka, alikuwa anatengeneza kizazi kipya. Na hichi kizazi kinaitwa kizazi cha Kristo, Christ generation. Kwa hiyo ndo maana kwenye Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 45 anaitwa Adamu wa mwisho. Sasa turudi pale. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 45. Haleluya. Najua nimezungumza mambo mengi, lakini sasa ingine inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo anasema mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo anasema kwamba Adamu alikuwa ni nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo ni roho inayohuisha, ni roho inayotoa uzima. Adamu alikuwa ni nafsi iliyo hai, Kristo ni roho inayohuisha. Nitarudia tena, Adamu ni nafsi iliyo hai, Kristo ni roho inayohuisha. Alafu anasema hivi mstari wa 46, lakini hautangulii ule wa roho, yani mwili, hautangulii ule mwili wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Kwa hiyo anasema tunaanza na mwili wa asili kwanza, alafu baadaye utakuja mwili wa roho, yani mwili wa utukufu. Na anaposema mwili wa roho hamaanishi kwamba rohoni kama vile unakuwa kama pepo, kama jini, kama Roho Mtakatifu. No, no, no. Anamaanisha mwili ambao ni glorified body, mwili uliotukuzwa. Anasema 47, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Alafu anasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Sasa angalia, anasema mtu wa kwanza nani? Adamu. Anasema anatoka katika nchi, ni wa udongo. Alafu anasema mtu wa pili, yani Kristo, atoka mbinguni. Alafu anasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Wa mbinguni ni nani? Ni Kristo. Na wewe unafanana na Kristo, haufanani na Adamu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili. Ulipokuwa unafanana na Adamu ni kwa sababu ulikuwa umezaliwa na mwanamke, lakini ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa kwa neno na Roho Mtakatifu, na kwa maana hiyo wewe sasa unafanana na Kristo. Na kwa maana hiyo basi, kama vile walivyo wa udongo, kama vile alivyo yule wa udongo, ndivyo nao walivyo wale walio wa udongo. Anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, yani Adamu, ndivyo walivyo walio wa udongo, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, yani Kristo, ndivyo walivyo walio wa mbinguni, watu waliozaliwa mara ya pili. 49, na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hiyo anasema kama ulivyochukua sura yake yeye wa udongo, kwa maana ya Adamu wakati umezaliwa mara ya pili, nani umezaliwa na mwanamke hapa duniani kwa mara ya kwanza, ndivyo ambavyo unachukua sura ya yule wa mbinguni unapozaliwa mara ya pili.
Ngoja nikusomee kwenye huu mstari wa 49 kwenye tafsiri ya neno. Sikia tafsiri ya neno anavyosema. Anasema hivi. Anasema kama vile tulivyochukua mfano wa mtu wa ardhini, ndivyo tutakavyochukua mfano wa yule mtu aliyetoka mbinguni. Sasa kwa bahati mbaya anasema tutakavyochukua kwa sababu anazungumzia kuvishwa mili ya utukufu. Lakini kiukweli ni kwamba kama nilivyokuonyesha kipindi kilichopita, ukisoma Warumi 8:29 anasema kwamba Mungu alitujua tangu asili akatuchagua ili tufananishwe na mfano wa mwana wake, nani? Kristo aliyetoka mbinguni. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe ambao tumezaliwa mara ya pili tunafanana na Kristo, tumechukua sura ya Kristo ambaye ametoka mbinguni. Na watu wote ambao hawajazaliwa mara ya pili wamechukua sura, wana mfano wa Adamu aliyetoka katika udongo. Ndio maana wametoka mavumbini, lazima warudi mavumbini. See? Sasa nafahamu ukienda kwenye misiba huwa ni mabingwa wa kusoma. Kwa mfano ukienda kwenye Ayubu, tunaona dakika chache hapa, twende kwenye Ayubu. Kitabu cha Ayubu mlango wa 14, hii huwa inasomwa sana kwenye misiba. Alafu nasikiliza huwa anapigwa na butwa, tunajiuliza huyu anayesoma hivi anajua anachokizungumza kweli? Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, tayari moja kwa moja unaona huyu ni mtu ambaye hajafanya nini? Ambaye hajaokoka, ambaye hajazaliwa mara ya pili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Sasa huu mstari unavyosoma kwenye mazishi, kama unamsomea mtu aliyezaliwa mara ya pili si sahihi. Kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili yeye anatokana na wa mbinguni. Unasema lakini mwalimu, huyu mtu amekufa. Amekufa kwa sababu alikuwa hajaijua kweli. Siku atakapoijua kweli akaelewa kwamba Kristo amekuja akashinda mauti, akaiharibu mauti na akafuta mauti, na huyu mtu akaamini, ataishi. Ukiamini utaishi, usipoamini utakufa. Lakini haibadilishi ukweli kwamba unafanana na Kristo. Haibadilishi ukweli, haiondoi huo ukweli kwamba pamoja na kwamba umekufa, haiondoi ukweli kwamba wewe ulizaliwa mara ya pili unafanana na Kristo na umechukua sura ya yule aliyetoka mbinguni, na kwa maana hiyo wewe ni wa mbinguni, sio wa udongo. Wanaofanana na Adamu ndio wanatakiwa warudi mavumbini. Na ndio maana ukisoma Biblia yako ukaangalia lugha ya kina Petro na kina Paulo, walikuwa hawazungumzii watakatifu kufa, wanazungumzia watakatifu kulala. Kwa sababu huwezi ukasema watakatifu wanakufa wakati Yesu Kristo ameishinda mauti, ameiharibu mauti na amefuta mauti. Unazungumzaje hicho kitu? Kwa hiyo lugha ya Biblia kwa watu waliozaliwa mara ya pili inaitwa kwamba wamelala. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Ukisema mtu aliyezaliwa mara ya pili amekufa, sio tu kwamba wewe ni muongo, lakini pia hujui kitu ambacho Kristo alikifanya. Na unaposema kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache, manake wewe hujui kwamba unazungumza na watu waliozaliwa mara ya pili. Na kwa maana hiyo kama wewe bado unajiona kuwa wewe pamoja na kwamba ni mtumishi, lakini unaona kwamba na wewe ni katika hilo kundi la waliozaliwa na mwanamke, na pamoja na kwamba umeokoka umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba yes, pamoja na kwamba unafanana na Kristo, lakini bado unafikiri kama Adamu. Na ndio maana lazima upate matokeo kama ya Adamu. Na ndio maana unaona watumishi wengi kwenye mazishi wanawaandaa wengine kufa. Wanasema utujalie na sisi mmoja wetu atakayefuata kutoka katikati yetu, atakayetwaliwa kutoka katikati yetu. Alafu watu wanasema amen. Alafu wakifa wakidondoka kama kuku, wanashangaa kwa nini wanakufa, wakati wamekubaliana katika maombi wakati wa mazishi kwamba kuna mmoja hapa lazima afe. Na wanafanya hivyo kwa sababu bado wanafikiri kama Adamu. Hawajajifunza kufikiri kama Kristo. Yes, pamoja na kwamba wanafanana na Kristo, lakini bado mchakato wao wa kufikiri wanafikiri kama Adamu. Na hapo ndipo ambapo Ibilisi anapofurahia. Hataki watu washtuke, kwa sababu anajua ukibadilisha kufikiri kwako hakupati. Wanasema lakini siku za mwanadamu za kuishi ni miaka 70 akiwa na nguvu za 80. Hiyo ilikuwa ni wana wa Israeli walioasi, wale ambao walikataa kuingia Kanaani wakarudishwa jangwani. Musa huyo huyo ambaye anazungumza hayo maneno, yeye aliishi miaka 120. Joshua aliishi miaka 110. Caleb akiwa na miaka 85 ameenda kupigana ili kuchukua ardhi ambayo alikuwa ameahidiwa. Hakuna sehemu yoyote katika Biblia ambayo Mungu amepangia mtu umri wa kuishi. Hakuna. Unasema kwenye gharika ilikuwa siku miaka 120. Okay, kama kwenye gharika ilikuwa ni miaka 120 akawapangia wanadamu, inakuwaje baada ya hapo Adamu akaishi miaka 175, Isaka akaishi miaka 185? Unaelezeaje hiyo? Unaelezeaje kuhusu Yakobo ambaye aliishi miaka nadhani 100 kama na 43? Unaelezeaje hiyo? 147. How do you explain it? Unaelezeaje? Isaka 185, unaelezeaje? Sasa ninachosema ni hichi.
Mara ya pili umefanana na Kristo. Na kama unanisikiliza, maana yake ni kwamba wewe unafanana na Adamu na wewe ni wa udongo, na nakuhakikishia hutaki kubakia wa ardhini, unataka uwe wa mbinguni. Kwa kufanya maombi yafuatayo, wewe ambaye haujampokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi kabisa. Ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.